Alafu sasa Sam, tuliona pia naye Ariane alikuwa swift kureact after Goddy ameintroduce msupu pale hivyo. Like sijui ulichukuliaje because kwa comments kuna some people who said that kwamba Ariane should just focus on her life na yeye asiende tu because maybe Kafuri might be seeing that video na kuwako like, "Babe, mbona una react to vitu za ex wako?"
Unajua sasa kuna wasi walikuwa positive kwa hiyo kitu, kuna wenye walikuwa negative. Kwangu ilikuwa negative pia juu hiyo hata hawajamaliza hata siku bana, siku moja haijaisha. So ukiona hiyo kureact hiyo haraka, hiyo inaweza leta nini, vita. Vita. Juu inamaanisha yeye mwenyewe hajasettle kwenye yako, hajatulia hivyo. Na pia italeta shida kwake na huo boy wake juu inaonyeshana yeye hajasettle.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta unipati.
Yeah, man.
Kana flow.
Mjukuu
Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
What's happening YouTube, and welcome back to my channel. In case you're new here, mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis, unanitafuta hamunipati. Now leo mtu wangu, as you can see bana, nimekuwa na matembezi sana, tumetoka kwa Oga Obinna and right about now nipo kwa Sam Tollad because people have been asking what is happening, sababu Sam Tollad amepotea sana siku hizi, is not as consistent as he used to be before. Alafu unajua ni vizuri sana kujulia mabeshte hali eh. So leo nimemtafuta tupige 1 2 3 and of course unakumbuka juzi, jana actually si juzi, tumeona Goddy ameleta msupa kwenye mtandao, so we'll be getting his reactions. Alafu pia unakumbuka what Ariane did, so yani tutakuwa tunapiga na yeye story kibao sana, alafu of course tusikie Redna ako wapi. Tumeona pale hivyo kwenye TikTok watu wanambody shame sana, so pia hiyo tutakuwa tuna bongo cheze mbali, tutakuwa na Sam Tollad hapa hivi.
So watu waseme hiyo ni mali yangu bado. Ongee vibaya, ongee vibaya, waseme nini sijui hips hizo ndo mi napenda mimi.
Wewe mwenyewe unakagua.
Hizo hizo hizo. Hata zikae hivi ama hivi. Ni zangu.
Wewe ndo Chebukati una verify.
Ndo Chebukati hapo.
Alright, watu wangu, as I told you niko na Sam Tollad hapo hivi. Buda niaje washinanga umeweka mikono kwa mfuko.
Kukuwa mzee lazima mikono ikae hivyo. Ukiangalia mahali isiende.
Saa manzee, siku hizi umeficha white sana, like hadi nikiona mandevu zimemea, like kwani umekuwa kwa shimo gani? Like ni wapi umejificha siku hizi?
Nilisema unajua sasa to be silent, hiyo ndo inakuanga weapon poa. Unaona unapata kuna vijana wanajitokeza wanaongea hivi.
Amesonga hivyo.
Inabidi tu unyamaze, unanyamaza tu unasema acha waongee. Si unaona kaa unye venye alinyamaza. Akanyamaza tu, shughuli fanya nini iendelee. Hivyo tu. Mimi nilinyamaza hivyo, najiangalilianga tu, nakuanga tu pale backbench. Najiangalilia tu.
Unaona vile mambo tu.
Naona venye mambo inaenda. Na zingine hata naweza toa nini makosa mingi sana.
But unatoa makosa ukiwa umekimya, like unajitolea makosa wewe mwenyewe ubonge.
Najitoleanga tu nasema hapa huyu afanye poa hivi hivi na hivi, hivyo sasa. Unajua hii kitu itaki upeleke namna hii sana, ati upeleke namna hii sana. Sasa hili inakuwa katika
Na sasa hizi ndevu umefanyia nini?
Sijakata tangu. Hizi ni za 3 weeks.
3 weeks.
Yeah. Sijaenda kinyozi for 3 weeks. Hata ukiona unaona venye zinakaa. Hata naweza fanya hivi kaa Indian. Hadi sauti si unasikia sauti.
Sauti iko imerudi fiti. And of course tunajua tumetoka time ya election sana. Wewe ni mtu ulikuwa una post vitu za Ruto sana. Ulifeel aje after ametangazwa mshindi?
Hata nilikuwa nimepotea sauti. Hata unajua nilikuwa nasikiza kwa hao, nikaona kusikiza kwa hao haitoshi, ilibidi nitoke. Nikatoka nje. Kawika huku kwote. Akawa mwenda wazimu peke yangu hivyo. Hiyo kitu ikutoke.
Baada sasa nyinyi ni wale watu unajua nilionanga videos huko Githurai watu wamepiga sherehe nini na ulikuwa among them?
Mimi nilikuwa tu huko.
After nimewika yangu yote, kashika kamzinga kangu kwa hao.
Ukasherekea vile inafaa, si ndio?
Tu kwa nyumba.
Na hiyo time ulikuwa na Redna ama?
Alikuwa.
Mbona like hatujakuwa tukiona mko consistent kwa channel?
Unajua kuna time alikuwa home. So hata kutoka akuje hajamaliza one week.
Oh, that's why hamjakuwa mkipiga shughuli kabisa.
Plus mimi nilikuwa busy. Busy na mabiashara tu hivyo hivyo.
Okay.
Kupatikana ilikuwa noma.
Wakutafuta wakupati.
Hawanipati.
Acha kutoka kuja kuja.
Hata watu wa kinyozi wanipati.
Ndio juu ya hizo mandei.
Sikuwa napata time.
Yeah.
Time nilipata ni hiyo siku ya kuchaguana, hizo siku. Nikasema sitakata hadi nani awin. Na siwezi kata kaa hajaapishwa.
Hapo sasa unakaa tena wiki ingine ngapi?
Wiki ingine hata kaa ni mwezi.
We? Okay, sasa tuongelee Redna sasa. Pale hivyo TikTok there's a video imetrend sana na ilipostiwa na alikuwa na anaitangwa Shali, sijui, Shali.
Bibi Adele.
So kwa hiyo video watu waliangalia shape ya nani, ya the hips za anaitwa Redna, si ndio? Alafu kuna watu wanasema hey, hizi hazitoshani bana, sijui nini na nini. And of course najua it's not the first time una respond to this question, but this time ime get out of hand sana. Watu wengi wanasema like Redna labda amenini, ameongeza mavitu kwa mwili, like ungependa kusemaje?
Sasa mimi unajua sasa ni zake juu mimi naongeanga na mamake. Juu by the way kwa familia yao ni yeye tu ako hivyo. Nikauliza hadi mamake, alizaliwa hivyo. Hata nimefuatia picha zake zote kutoka akiwa high school, hivyo tu ako hivyo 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 kutoka form 1 hivyo. Sawa sawa, maybe alipakwa kwa class 8 sijui.
Kwa hivyo like unajua wewe mwenyewe ndo una handling.
Nimemuona kutoka form 1, nimeona picha zake kutoka form 1. Amekuwa tu hivyo anakuja aki-increase tu pole pole. So watu waseme hiyo ni mali yangu bado. Ongee vibaya, waseme nini sijui hips hizo ndo mimi napenda mimi.
Wewe mwenyewe ndo unakagua.
Hizo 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 hizo. Hata zikae hivi ama hivi, ni zangu.
Wewe ndo Chebukati una verify.
Mimi ndo Chebukati hapo.
Alafu unajua Sam, mademo akikujanga kwa social media, like kuna kitu ina happeningi sana, wakitroliwa wanakuanga emotional, mtu anaanza kulia like mbona mwanze kuniambia hizi vitu zote. Has Redna experience kind?
Pia yeye kuna vitu zingine anakuanga emotional kama hiyo, nikamchapia hizi vitu achana nazo.
Karibia karibia.
Nikamchapia hizi vitu achana nazo.
Kuja kuja.
Watu wataongea then watanyamaza. Kamchapia, ulisikia huyu Madago, huyu anaitwa Madago, huyu alikuwa gavana wa Uasin Gishu kitu kama hiyo.
Madam, madam.
Mzee alisema ukuwa na marafiki wengi ati 100% umekufa.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua kuna wasi wanaweza kuwa wanakupenda 60%, na 40 wakikuangalia wanasema huyu jamaa hapana. Hii jamaa inakuwa tu kiserani hivyo, unaona? Hata Mungu wako anapendwa na kila mtu. Yesu si Mungu, Yesu. Poa sana.
Yeah.
So hakuna, there is no way kila msee anaweza kupenda. Hakuna msee anaweza kupenda.
Yeah. Kwa hivyo like she's handling it poa sahi.
So ako sawa, ako sawa. Juu 40 60 wanaweza kupenda ama 50 ama 60 wakuchukia 40 hakuna msee hii dunia anapendwa na kila mtu. Hata Ruto venye amewin, si ati amechaguliwa na kila mtu. Amechaguliwa na 50.4 hivyo. Lazima kuna wengine wenye wanasema hii jamaa hapana. Na kuna watu wanasema huyu ni mwokozi, lakini wanasema hii ni shetani.
Kuna watu wanasema hii maneno hatuwezi tukafanya kwa serikali, my friend. Oh, na Sam, tukiongelea hiyo kupendwa, pia wewe like unakuanga na that kind of fan base. Kuna wase wanakuangalianga wanasema, "Oh, Sam Tollad ni mature, Sam Tollad anaongeanga vitu hazi make sense, wewe ni joker." Like wewe pia hizo comments ziliacha.
Mi watabidi wanizoee, mi ni comedian. Mi ati utakuja hapo uongee vibaya. Mi actually nachekanga juu hizi mi nilizoea kutoka 2018. Hizi vitu zote 2018, 19, 20, 21, leo tuko, hii ni mwaka ya ngapi?
Nne.
Ya nne. Si umezoea? Nikaa Eric nani Omondi. Nini unaweza mchapia aumwe? Hakuna. Sasa wenye wanaumianga ni nini? Upcoming. Ndio wanaumianga si sisi.
Alafu sasa tukitoka kwa hiyo story tuingie kwa Goddy. Sijui kama uko ready.
Niko ready.
Sasa yesterday Goddy amesonga kuliko nduthi. No. It's been a while.
Actually, mimi nimeona asubuhi.
Umeona hiyo video asubuhi?
Asubuhi, mi huyo dem sijai muona kwa macho yangu, lakini picha, ashainitumia picha. Ananiuliza hii na maneno iko namna gani? Nikamwambia juu kama roho yako imependa hapo, maneno iko sawa. Kamchapia kwanza tulia msome some. That's why alikuwa amekaa nyuma kidogo. Nimwambie usiharakishe kama mimi, huwezi angukia kama mimi. Ati utoke kwa soko tena umeingia umetoka market. Na Kikuyu tunasemanga ndiakagwote wakine. So Wakikuyu wenye wanasikiza hapo wamesikia.
Hii inamaanisha
As in, nyumba yako hizi, tuseme ya rafiki yako, eh? Huwezi ati unataka kutengeneza, yes unaweza tengeneza nyumba inafanana, na rafiki yako, lakini familia haiwezi fanana. Hivyo sasa.
Sasa ukiangalia what Goddy did, like alikuwa after sasa ile breakup ya kwanza alikuwa ameanza kufanya hizi vitu za comedy nini na nini, kujaribu jaribu jaribu, but in the end ni kama jamaa aliona akaona, ah, mi ni mtu tu wa couple goals. So like kuna wale watu walikuwa na advice Goddy, usilete mambo yako kwa mtandao tena, huenda ukapitia the same same thing as the first one. Wewe like reaction yako ni gani? Do you think kwamba it's okay yeye kuendelea kufanya hizi vitu kwa mitandao, kuonyesha na hizo couple goals, ama afanye ile advice watu walikuwa wamemwambia keep hiyo mambo kando, afocus na masomo?
Mimi naweza mchapia afanye zote. Kama ataweza couple goal na hiyo comedy yake na pia masomo, bas.
Akuwa jack of all trades.
Hiyo inaitwa jackpot.
Yeah.
Zote. Multibet.
Alafu sasa Sam, tuliona pia naye Ariane alikuwa swift kureact after Goddy ameintroduce msupu pale hivo. Like sijui ulichukuliaje, because kwa comments kuna some people who said that kwamba Ariane should just focus on her life na yeye asiende tu because maybe Kafuri might be seeing that video na kuwako like, "Babe, mbona una react to vitu za ex wako?"
Unajua sasa kuna wasi walikuwa positive kwa hiyo kitu, kuna wenye walikuwa negative. Kwangu ilikuwa negative pia juu hiyo hata hawajamaliza hata siku bana. Siku moja haijaisha. So ukiona hiyo kureact hiyo haraka, hiyo inaweza leta nini? Vita. Vita. Juu inamaanisha yeye mwenyewe hajasettle kwenye yako, hajatulia, hivyo. Na pia italeta shida kwake na huo boy wake. Juu inaonyeshana yeye hajasettle.
Okay. Hiyo ndo honest opinion yako.
Hiyo ikuwa sawa hiyo.
Yeah. Na umekuwa umepiga naona siku hizi unakaa kama CID umejificha tu. Ni kuchunguza chunguza tu mambo.
Sasa hizi najua mambo mengi bana. Hii ndevu hii jamii ati hivyo hivyo. Vitu mingi najua za online saa hizi. Vitu mingi. Juu kuna watu wanatumika. Kuna mtu saizi anatumiwa vibaya sana.
Nani huyo Sam?
Wewe jua tu kuna mtu anatumika, mtaona tu very soon. Hata kuna signs kidogo kidogo naona. Najua hata naangalia kwa status nini juzi juzi tu kuna signs juu mimi nimechunguza. Vitu zenye zinawekwa hapo zote ni za uongo zote. Na atatumiwa kwa jina. Ataachwa kuwa mchana. Vitu kama hiyo. Lakini jina atawachapia tu. Mimi ni CID. Lakini wewe jua tu kuna mtu anatumika vibaya saizi. Saizi kuna mtu anatumika vibaya sana saizi.
Unajua vitu mtu anaweza kuja aongee aongee. But then nilikuanga na hiyo proof hiyo. Sasa mwenye alinitumia kitu ingine, nikasahau. Unajua IG yangu na textiwa na watu wengi. Sasa sijui jina ni gani. So before sipatangi. Lakini siku yenye, lakini sasa sitasema ni nani juu wataona kama naingililia. Lakini kama ningekuwa na hiyo proof saa hizi niwatolee hivi basi. Yeah.
We, mambo inakaa itakuwa live hapa hivi.
Ni kubaya, ni kubaya. Huko na nini?
Na sasa Sam, kama unaona kuna hakuna kitu unaweza fanya kuprevent hiyo situation.
Eh?
Hiyo situation kama unasema kuna mtu anatumwa na maybe ni mtu mnaweza kuwa close na yeye. Hawezi saidia.
Manyana? Unajua sasa, we sitaki wakuja walitusi tena venye walinitusi, sijui ati Sam, sijui, lakini watakuja. Unajua sasa walinitusi, unajua kuna vitu zingine naongeanga watu wananitusi, wanaona, unajua kuna vitu zingine naonanga, unajua wao hawaoni juu wako kwa kamera. Sisi tuko huku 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 kwenye zinachukuliwa vitu, tuko huku. Eh? So mimi naona vitu hii. Hii. Nilifuatilia, nikafuatilia saizi, nikafuatilia saizi niko na kila kitu. Kila kitu, information yote. Eh? So soon kuna mtu ataachwa. Eh.
Aya, mtu wangu mimi
Na atakuwa ametumika vibaya. Hiyo ni vibaya, hiyo ni vibaya. Usitafute na mtoto wenyewe jina nayo. Hiyo ni vibaya. Ama uende uokote mtoto na huko juu unaona ako na kajina. Hapana, ienangi hivyo. Eh? Ni kama ulichapio.
so,
Eh? Hii kiti ya urais si ati una win, unachukua. Eh.
ni ngumu kuelewa what Sam is trying to mean. Lakini tutakuwa tunangojea bana and we hope kwamba you are wrong. Tuna hope kwamba hakuna kitu ina happen kama hiyo yenye unasema.
Mimi? Ai, si mimi peke yangu. Tumekuwa tukichunguza masi tuko kadhaa. Unajua vitu zingine tu ni vile siwezi mention majina zao. Siwezi. Lakini we jua tu kuna, unajua sasa kuna side unaweza uona side kuna msee anajua kuongea kwa na mafuta. Mimi sitakuja hapa niongee uongo ati nifurahishe watu. Oh, acha niongee leo muongee vibaya. Acha Atwoli, si alikuwa anaongea anafurahisha watu wa Azimio. Wanafurahia sana. Eh? Eh? Asema shenzi, anasema Ruto ataifanya nini? Eh? Alikuwa anafurahisha watu, si ndio? Yeah? Pia hakuna haja niongee uongo. Mimi sitaongea uongo. Wewe jua tu kuna mtu anaachwa. Eh? Na last time ni kuna venye niliongea vibaya. Juu hiyo kitu unajua hiyo time nilikuwa na hiyo proof. Eh? Hiyo kitu iliniuma. Eh? So nikaongea vibaya lakini ni sawa. So soon watakuja waseme, hey, hii kijana, hii jamaa, hii jamaa ilikuwa right. Eh.
Naona maneno mengi hivyo ndo unamaliza kama mzee wa kazi, si ndio?
Namaliza hivyo, namaliza hivyo. Watakuroi hii. Mimi saizi hata mimi ndo mzee wa kijiji huku sasa. Nyumba kumi. Na naitia kila msee birthday yangu ni Friday.
Ah, wapi?
Club nini huko Club Image iko Thika.
Thika. All right.
Mkuje hii mandevu, lakini kama hatakuwa ameapishwa si unajua bado itakuwa. So utakuta mzee. Unajua hebu ni zoom nione juu acha nione vizuri. Eh? Hawajaniona vizuri bana. Wameona?
Ndio hiyo.
Wameona mandevu? Eh? Eh?
Iko sawa kabisa.
Eh.
Okay. Alright, haya. Sawa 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 bana. Tumepiga shughuli. Thank you so much for your time.
Sijamaliza.
Oh, okay, twende.
Na kuna hii kijana yenye ilichukua ex wa Majanki. We mimi nimetulia kwa amani tafadhali. Achana na mimi, acha sijui anatoa Anita wapi. Anaanza kuuliza Anita. Hizo ni vitu zilipita bana. Achana na life yangu iendelee, na wewe bado mwenye unapanga kukuja kuniletea maneno, tafadhali achana na maneno mingi bana.
Yeah.
Acha hiyo kijana nimwambie tu hivyo, ni hivyo, next time asifanye hivyo. Juu last time alifanya, hatujaiongea na yeye, tunaonananga tu juu alikuanga rafiki wa majanki ya hapa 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 hapa. So unaona amechukua ex wa majanki, obvious hiyo hata majanki sijui kawa wako in terms na yeye, unaona? So hakufanya poa. Na wengine wanaenda wachukua comments, wanaanza kuanalyze zote. Si ati hakuna kitu sionangi. Mimi naonanga kila kitu juu niko na maspy wanakuja wanachapia inaendelea hii na namuuliza huo ni nani? By the way niko na mafans. Unapata msee hata anawatchingi juu akuja kuchapia venye kunaendelea. Mingi anasema akuja anawatch ananiambia hii place inaendelea hivi na hivi, unaonaje? Hii na hii inaendelea hivi na hivi hivyo.
Yeah.
Saizi ni tusaidiane, usiposaidika ujue uko na ujinga. Na wajinga waliisha Kenya.
Kweli.
Yeah. Lakini kama unataka kuharibia mtu jina, hiyo si fiti. Ama saizi ile maneno ya kutafuta clout na mtu iliisha. Mimi hata sijai tafuta clout na mtu. Mimi sijai, hujaisikia ati nasema oh sijui. Mimi nakuja naongea ukweli hapa naona kama naona kitu si poa, si poa kala sasa venye niliongea, sitaki kurudia venye nilisema. Lakini so soon guys, so soon.
Haya sasa bana.
Watanitafuta wakuja, hey, kijana hii, hii kijana hii.
Mambo mbaya. Sawa bana, huyo ni Sam Tollad ameweza kutaja a couple of issues, but tunashukuru kwa wale watu wamewatch Sam mpaka kufika hapo. Najua mafans mtu kufungua simu yake afinye bundles zake inakuanga manze ni mapenzi amazing sana. So thank you so much guys kwa watu wote wamekuwa wakiwatch videos zangu zote every time na inafanya interview na Sam ama anyone else. Nashukuru sana bana.
Alafu kitu ingine, kama una hate na mtu, unachukia mtu, achana video zake, usiwatch, usicomment, achana nazo. Penye unapenda wewe unasikia roho yako iko, enda hapo watch, comment, lala hapo.
Yes.
Achana na wale wengine. Sikuja comment, comment kinatoshana hivyo ukitusi mtu, sijui ati hizo hips, sijui nini, achana nazo, ziko na mtu. Ni ukweli. Ziko, mimi nazipenda venye ziko hivyo hivyo hivyo. Achana na vitu, acha kuhate. Sasa ukihate ni kama sasa nitapeana example kama nani? Nani alikuwa anatusi nani sana? Nani Ruto? Nani alikuwa mtusi sana?
Ni Atwoli sana.
Hapa Junet na nani? Na hii kijana ya MP. Ulisikia Wajako alisema aje? Walichapia Babu Owino na Junet. Ruto si Uhuru.
Yo.
Hiyo pia sisi inatuletea watu wafananangi. Watu wafananangi. So inasema watu wafananangi. Unaweza comment, tuseme ya comment kwa tuseme kwa mtu mwingine venye umezoea comment vibaya kwa watu, I affect mtu. Unaona? Tuseme msi anakuanga emotional. Sasa mimi sikuangi emotional. Mimi utakuja useme nini, useme nini. Rina ni anakuanga kidogo tu emotional, lakini amchapia hii ni ujinga.
Yeah.
Hii achana nayo. So unaweza enda comment kwa msi anakuanga emotional. Unaona mtu kama amequit YouTube, amequit.
Amegive up.
So wanadhani mimi nimequit. Mimi sikuquit. Nimekuwa busy.
Yeah.
Na ukiona place nyingine kwa kado ilikuwa inaleta, si kwanza unasukuma hiyo na bado tunaendelea. That's unaona na kaka na oh, kwanza niliona watu wakicomment juu ya kufua. Nani afuangi? Rina kuwa sasa nikaa na uchafu. Hakuwa sasa siwezi kaa na uchafu. Siwezi kaa na uchafu. Hata zingine alimaliza kufua zenye nilibakishanga si kufua, nilichoka. Nilimalizia bakuwa na mama mwingine huwa anatufulia.
Okay.
So watu si ati juu hayuko siwezi fua, nitafua na nitapika na nitaosha vyombo, nitaosha nyumba.
Vile inafaa, si ndio?
Si ati acha ninyamaze.
Ukiamua kuongea video unaweza ukabonga mpaka kesho, si ndio? But huyo ni Sam Tollad, enda usubscribe kwa channel yake, Sam Tollad Show.
Lakini kama anakuja kuhate, acha akae tu kwako.
Asikuje.
Akae tu huko, sitaki hiyo bana.
Hautaki hiyo negative energy, si ndio?
Hautaki hiyo negative energy.
Pia inakuanga sawa juu naangalianga, nacheka naenda naangalia. Sasa nasemanga I wish. Nasemanga I wish ningejua venye anajiita IG. Nilikuwa nikifuatilia vitu anafanya. Naenda na comment vizuri. Na huko naenda na hate. Lakini kama ni kuhate usikuje. Acha nikae na hao wenye wa hate.
Wasikuje. Sasa bana, mi nataka kuondoka, naita the commentator mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida, mnanitafuta hamunipati.